Mafundisho nayokufundisha ni mafundisho ambayo yatasababisha baraka za Mungu sio uziombe, zikutafute wewe mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka za Mungu zikutafute, sio uzitafute. Fursa mbalimbali zikutafute. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupendane, kila mmoja ampende mwenzake, kila mmoja amfurahie mwenzake, kila mmoja muombee vizuri mwenzake, kila mmoja, haleluya, apende mafanikio ya mwingine. Anapohuzunika tuhuzunike pamoja naye, akiugua kana kwamba tumeugua, maana sisi wote ni mwili mmoja, sisi wote ni kiungo kimoja. Lazima hayo mambo tushirikiane, na tukishirikiana, anasema kwamba Mungu anakaa ndani yetu, na akikaa ndani yetu, Yohana anasema kwamba akikaa ndani yetu, anasema ombeni mtakalo niwape. Ukienda pale chini anasema kwamba hata mambo msiyoyaomba nitawapa. Yohana huyo anazungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukipendana, tukishirikiana, kila mmoja mmoja akimpenda mwenzake, akibeba udhaifu wa mwenzake, akibeba mapungufu ya mwenzake, yeye au utosherevu kwa mapungufu ya mwenzake, na kwambia kwamba Mungu atakaa katikati yetu, atatembea, atatenda ishara, atatenda miujiza, atatenda maajabu. Sema haleluya! Mahali fulani Biblia imeandikwa upendo una nguvu kuliko mauti. Yaani upendo una nguvu kuliko kifo. Kifo si ndio kinaogopesha watu? Kifo si ndio kinaogopesha watu? Sasa kifo kinaogopa upendo. Naomba unisikilize maneno haya. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Yaani kifo kinaogopa upendo. Upendo, mahali palipo na upendo. Ninapozungumza kifo, nimejumlisha hata wewe wachawi, yawe majini, yawe nini, iwe chochote kile. Soma Biblia uielewe. Soma Biblia uielewe. Mahali palipo na upendo, kwenye ndoa yenu, kwenye familia yenu, mmekaa kwa umoja, kwenye nyumba yenu mmeomba. Ndio maana ukisoma, siwezi nikasoma sehemu zote, ukisoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 7, Bwana Yesu asifiwe sana. Inasema enyi waume kaeni na wake zenu kwa akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kule chini inamalizia kusema hivi, ili msimpe nafasi Ibilisi, mkikaa kwa upendo.